Wengi wenu mna fursa mbalimbali za kufanya kazi, na katika kufanya hivyo inawezekana kwamba waliokukuta unafanya kazi wamekuambia pole kwa kazi. Hiyo salamu ina walakini, pole kwa kazi. Salamu hiyo inabeba mtazamo mbovu, mtazamo potofu. Hiyo salamu ni ya watu wanaoona kwamba kazi ni mzigo, kazi ni mateso, kazi ni kunyanyasika, kazi ni kuonewa. Na watu wenye mtazamo wa namna hiyo ni watu ambao sio wa utamaduni sahihi. Ndio maana mara nyingi ninapopata fursa ya kuhubiri kuhusu kazi, ninawaasa wanaonisikiliza waache kabisa kuambiana pole kwa kazi. Waambieni wanaofanya kazi hongera kwa kazi. Hebu rudieni, pongezi kwa kazi. Ndiyo, kwa sababu kazi ni fursa takatifu. Wale wanaosema pole kwa kazi wanadhani kazi ni jukumu la mtumwa, lakini sivyo. Ikumbuke kwamba Mungu anafanya kazi. Katika somo la kwanza umesikia juu ya uumbaji. Mungu muumbaji ni Mungu anayefanya kazi, na ameumba sio kwa kubabaisha, amemuumba mtu vizuri kwa sura na mfano wake, alafu akampenda. Hebu mtazame jirani yako, tazame tu usoni, hata nyie watoto, huo uso unaotazama ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo unabeba utakatifu, unabeba ukuu, unabeba heshima. Ndio maana tunapaswa kuheshimiana.
Nijalie na kesho niione, kwa sababu Mungu ndiye anayetutegemeza, Mungu ndiye anayetulinda, Mungu ndiye anayetufanya tuishi siku kwa siku. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa Mungu wetu ndiye chimbuko la kazi, ametupa pia fursa ya kufanya kazi. Kazi, ndugu zangu, ni heshima. Wako watu ambao wanaona fahari wanapokuwa wategeaji, wanapokwepa kazi. Huo ni uhovyo. Kazi ni fursa, kazi ni heshima, kazi ni wito, na kazi ni utume. Unapofanya kazi vizuri, kwanza unamtukuza Mungu muumba wako. Pili, unatumia vipaji alivyokupa Mungu. Tatu, unajipatia wewe mwenyewe mahitaji yako. Nne, unawapatia wengine mahitaji, pengine watoto wako, jamaa zako, jirani zako, wajuani wako na hata maskini wanaokuzunguka. Ukifanya kazi unapata fursa ya kuwakimu, ya kuwapatia support ili nao wafurahie makuu ya Mungu. Kwa hiyo sio vema hata kidogo kwa Mkristo kubeza kazi, kwa Mkristo kutegea kazi, kwa Mkristo kuona kazi ni mzigo au ni fedheha. Kazi ni baraka. Naomba mrudie hilo. Kazi ni fursa. Kazi ni utume. Anayefanya kazi anamtumikia Mungu. Katika somo la Injili tumekutana na Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Na Yesu ametembelea kwao, akafundisha hekaluni. Wale waliomsikia wakamshangaa, amepata wapi elimu hiyo? Anawezaje kufundisha hivyo? Wakambeza. Wamembezaje? Wameweza kusema huyu ni mwana wa yule seremala. Ndugu zangu, seremala ni mchapakazi, lakini seremala wa zama hizo alikuwa mchapakazi wa kubezwa. Kazi yake haikuthamaniwa sana. Leo seremala makini ni mtu anayepata kipato kizuri. Naona mmekalia mabenchi, au sivyo? Yametengenezwa na nani? Alitengeneza bure?
Akisema na binti zake wako hapa kwetu. Wanaposema na mabinti zake au madada zake tunao hapa, wanadokeza mtazamo wa Kiyahudi ambao nao ulikuwa na mgogoro. Wayahudi waliwabeza wanawake. Kwa Myahudi mwanamke alipata heshima au alikombolewa kwa kupata mtoto wa kiume. Na wanaposema na dada zake tunao hapa, maanake dada zake tumewaoa sie, dada zake tumewakomboa sie, dada zake ndio tumewapa heshima. Kwa hiyo wakadhani kwamba kwa kufanya hivyo wamemmaliza Yesu, wamemchambua, wakambeza, wakamwacha hoi. Kumbe huyu anayemchambua hachambuliki, ni mwana wa Mungu, ni nafsi ya pili ya Mungu, ni Mungu pamoja na Baba na Roho Mtakatifu, ni Mwokozi wetu. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu. Yosefu mfanyakazi. Ni sikukuu ya wafanyakazi wote. Hongereni kwa kazi mnazozifanya. Sasa mjipongeze basi. Au na ninyi mnaamini kwamba kufanya kazi ni fedheha? Jipongezeni tena. Mtakatifu Yosefu alifanya kazi, lakini pia kanisa limemweka awe kielelezo, awe mfano na awe mwombezi kwa wafanyakazi wote. Leo tunapomwadhimisha Mtakatifu Yosefu, tunapoadhimisha sikukuu ya wafanyakazi wote, tumshukuru Mungu kwa fursa ya kufanya kazi. Tumwombe atupe neema na nguvu ya kufanya kazi vizuri, kazi halali. Nasema kazi halali maana hata mwizi anafanya kazi, ila kazi yake sio halali. Sisi tulenge kufanya kazi halali, kazi nzuri, kazi ya kutosha. Usiridhike kwamba umefanya kazi kwa kubangaiza tu. Hapana, fanya kazi ambayo utajivunia. Na wazungu wanatufundisha, mzungu akifanya kazi, hata kama amepika, amelima, amesafisha kitu, atakwambia hiki nimefanya mimi.
Lakini mwalike apende kazi nzuri, afanye kazi vizuri na athubutu kujivunia kazi yake, ili kazi hiyo iwe